Bana, hii ni Mauzo Classic TV, niite Jijolino Starlings aka mtangazaji mmoja kama watangazaji 100, na leo nipo zangu kitani kama unavyojua always nakuwa nipo kitani na piga story na watu wa design tofauti tofauti, na leo nipo na Nick au Nicholas kwa jina lake ambalo ni halali. Niki bwana ni mtumishi wa Mungu, lakini pia ni msanii wa maigizo hapa kwetu, na amefanya vitu vingi kwenye tasnia ya movie na pia kwenye huduma yake amefanya pia vingi. Na Niki bwana amevuta jiko, nikaona sio mbaya nije nimuone tupige story kuhusiana na yeye kuvuta jiko. Niki, mambo vipi?
Ah, safi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Ehem. Ah, bwana we bwana umevuta, twende kwanza kwa kitu ambacho ni muhimu.
Ndio.
Niki, umevuta jiko. Kuvuta kwako jiko na tasnia yako ya sanaa, kipi ambacho unaona kwa upande wako kwamba sanaa yako na we kuvuta jiko, labda we kuvuta jiko kutakushusha kwenye sanaa au kutakuongezea kuimprove kwenye sanaa yako?
Okay, asante. Kiufupi, hapana, itaniongezea kupanda kwa sababu nimeongeza company.
Okay.
Yes.
Mke wako amekuwa akijua kwamba wewe ni msanii au alikuwa anajua tu kwamba Nick ni mtu wa dini na hawezi kujihusisha kabisa na sanaa?
No, alijua japo ilikuwa sio sana kivile.
Okay.
Na baada ya kuwa tu tayari tuko pamoja, nilimwelezea kwa kina kwa sababu hata hivi soon tutakuwa location, kuna movie tunakwenda kuitoa. Yeah, nilimshirikisha.
Sawa.
Na uzuri wa bahati aliniambia haina shida, baraka zote Mungu akutangulie. Yeah.
Sawa. Experience gani ambayo umeipata baada ya wewe kuoa au kuwa kwenye relationship na baadaye ukaja ukaoa na kipindi ambacho ulikuwa upo single?
Oh, experience niseme tu kwamba kwa sababu soon tu ni hivi karibuni, haijawa na muda mrefu.
Okay.
As unavyojua imekuwa ni juzi tu ndo tumeingia, ndo nimechukua mke wangu.
Okay.
So hapa sijafanya kitu kusema kwamba kuna move tayari tumeshafanya au kazi yote ya sanaa tumefanya kwa hizi siku mbili.
Okay.
No, ila nachoamini kwamba kilichoongezeka ni ule ujasiri ambao umeupata baada ya kujua kwamba nina supporter ambaye anisupport.
Sawa.
Yeah, of course.
Utofauti wa Niki ambaye ni bachelor na Niki ambaye sasa hivi yupo kwenye mahusiano ni upi?
Oh, tofauti mkubwa sana.
Okay.
Yeah, tofauti ni mkubwa. Kwa sababu unajua saizi kwamba kuna sehemu ambapo mwenyewe binafsi nilikuwa naweza nikajiuliza kwamba sasa hapa nitafanyaje? Lakini nikiwa na Malkia hapa inakuwa ni rahisi sana. Yeye anakuwa kama kioo changu.
Okay.
So ni kama nilikuwa natembea bila kuwa na reflector, saizi na reflector ambayo inang'arisha kila kitu.
Eh bana, unaambiwa na Niki kwamba amepata reflector. Bwana, kwa nini umependa sana mwanamke ambaye ni reflector? Nikisema reflector it means kwamba ulipendelea sana huyu malikia kutoka nchi za Uarabuni mweupe kuliko wale weusi.
Ah, ni kweli. Ni kweli, ni miongoni mwa vitu nilikuwa natamani sana mke nitakayemuoa awe navyo.
Okay.
Yeah, that's why nilivyomuona tu akawa amenishawishi sana pamoja na mambo mengine mengi kwa sababu si hicho tu, ana asilimia nyingi ya vigezo ambavyo navitaka mimi.
Okay.
Yeah, of course.
Ah, kuna wakati mlikuwa mpo kwenye relationships, si ndio? Na kwenye hayo mahusiano yenu najua kuna milima na mabonde, si eti hadi kuja kufikia hatua ya ndoa, ina maana mmepitia vitu vingi. Ni kitu gani amewahi kukifanya wewe kikakuvunja moyo?
Oh, hapana. Changamoto zipo ndio.
Okay.
Lakini siwezi kusema kwamba kuna kitu alifanya kikanivunja moyo. Ingelikuwa kwamba kipo na moyo ukavunjika, sidhani kama mpaka sasa ningekuwa naye.
Okay.
Yes.
Kufikia siku ambayo ndo mmepanga date kwamba bwana, sisi tutaoana siku fulani. Ah? Najua kuna mambo ambayo ni kama utambulisho hivi, unatakiwa kwenda ukweni, watu wakuone, sijui nini. Siku ya kwanza wewe kwenda kwao kwenda kuonekana, si ndio? Kipi kilikuwa kichwani kwako cha kwanza?
Oh, Cha kwanza ilikuwa ni kama surprise.
Okay.
Yeah, of course, na kusema kwamba watatupokeaje. Yeah, of course, kwa sababu ukweni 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 tu. Yeah, ila namshukuru Mungu baada ya kuwa tumefika pale walitupokea vizuri. Yeah, wakawa wametupa ukarimu wa hali ya juu sana. Kiasi kwamba hata mazingira ambayo tulihisi kwamba yako vizuri na kumbe hayakuwa vizuri, bado walitushika mkono wakatusupport na mambo yakaenda vizuri.
Sawa.
Yeah.
For the first time unamuapproach ukiwa kama mtumishi unaenda kumapproach mdada ambaye hajui kabisa kitu chochote kukuhusu, si ndio?
Yes.
Ulianzaje anzaje?
Hakika kuna namna nyingi ambazo naweza nikazielezea, lakini kiufupi najua mara mwisho nisema kwamba kumpata mke yani inahitaji nguvu ya ziada, kwa sababu kuna wanawake wengi duniani. Na kuna kauli nilisema kwamba just imagine wanawake ni wengi duniani, lakini unakuja kumchagua mwanamke mmoja tu.
Mmoja.
Huyo sasa ndo unampa cheo cha kuwa mke. Umeona? Kwa hiyo nilimshirikisha Mungu kwanza. Nikamshirikisha Mungu na for the first time nipo nazungumza naye, bado sikusita tena kuendelea kumshirikisha Mungu. Je, kwamba huyu ndiye? Yeah, kama ndiye basi naomba mitihani ambayo inaweza kana jitokeza tuone ukitenda kazi.
Sawa.
Na kweli Mungu alifanya.
Ukiwa kama mtumishi wa Mungu lakini pia ukiwa kama msanii, je, kabla ya wewe kuoa, kuliwahi kujitokeza mwanamke ambaye alitoa hisia zake, alikuambia hisia zake kwamba bwana Niki, mimi nakupenda kama mtumishi alafu napenda pia kazi ambazo nazifanya? Huyo mtu aliwahi kutokea?
Yeah, of course wapo wengi sana. Wapo walijitokeza, lakini ambao walifuata akazungumza kama unavyosema ni wachache. Japo wengi walikuwa wanaishia tu kuambia wengine na kutoa ishara zile. Lakini nilikuwa natumia muda kuwachunguza. Huyu amekuja hivi. Naona wapi huyu? Ana malengo yake mengine hasa unajua shetani huwa anatumia watu kama hao ili kuangalia namna gani anaweza karibu huduma. Sasa ukishatambua kwamba huyu mtu anakuja kwa malengo ambayo ndani yake kuna roho inayomsukuma kufanya vile. Tunawahi kuepukana nao mapema.
Sawa.
Yeah.
Sanaa na utumishi, labda kuna upande mmoja sanaa ina affect utumishi wako?
Binafsi naweza kusema hapana.
Okay.
Kwa sababu kazi ya sanaa ni miongoni mwa shule.
Okay.
Ya tunatumia sanaa kwa ajili ya kufundisha jamii.
Sawa.
Lakini vile vile kwa habari ya ufalme wa Mungu ni habari njema ambayo kiufupi wengi hawajaifahamu, japo wameisikia lakini hawajaifahamu. Kwa hiyo wanatakiwa waifahamu. Wataifahamu vipi? Miongoni mwa njia ambazo zinawasaidia kufahamu ni kama hizi za sanaa. Unapotumia sanaa kwa ajili ya kufikisha ujumbe ambao ndani yake umebeba mambo ya kimungu au umebeba uhalisia wa maisha tunayoyaishi, unakuwa umefundisha kwa viwango vikubwa sana. Unajua mtu akiwa anatazama kitu kwenye TV anaweka akilini zaidi ya vile unavyomwambia kwa maneno. Yeah, hiyo inatusaidia. Kwa hiyo sidhani kama inaweza ika affect huduma spiritual service kwamba zikawa be affected kivile, no, hapana, bali ni njia ya kusupport na kuziendeleza.
Okay.
Kama ndani yake kumebeba kusudi la Mungu.
Sawa. Niki, tumesikia kwamba umesema utaenda location soon, si ndio? Ni mtu ambaye unaenda kuingia location soon. Tutegemee kwamba tutamwona shemeji kwenye hiyo kazi mpya au shemeji hatakuwepo, lakini wewe utahusika tu kama msanii ambaye unapenda kufanya kitu ili kuwaelimisha jamii?
Kama nilivyosema kwamba yeye ni my reflector, yani kiufupi anasababisha mambo yakae vizuri, yawe na muonekano mzuri. Na katika habari ya sanaa ni mwandishi wa stories.
Yeah, okay.
Yeah, na hapo naamini mambo yatakaa vizuri.
Yuko vizuri.
Ila kwa swali lako, kwa hii movie ambayo tunaingia location muda si mrefu, no, hatuonekana, hatuhusika.
Sawa. Okay.
Kwa sababu nini? Wakati tunafanya maandalizi tayari yeye alikuwa kwenye masuala ya maandalizi ya ndoa.
Ni sawa.
Ya hakuwepo.
Kwenye issue yenyewe. Lakini pia ni hivi karibuni tu naamini atakuwa bado ametulia kama mwali. Yeah, of course. Kwa hiyo itakuwa ni ngumu kuonekana kwake.
Sawa. Yeah. For the first time mnakutana, mlikutana ilikuwa ni sehemu ya ibada au ilikuwa ni sehemu ya sanaa? Mara ya kwanza ile unamface na kumuona.
Oh, ilikuwa ni sehemu ya ibada.
Okay.
Yes.
Ukapenda?
Hakika. Kwa sababu mazingira alivyokuja tu nilivyomtazama. Kwanza for the first time tulifananishana.
Okay.
Ya nilivyomwangalia nikasema, huyu mwanadada nilimwona wapi? Afu kumbe na yeye bado anajiuliza huyu handsome nilimwona wapi?
Ah, wow.
Umeona? So tulivyokuja kukutana na kuulizana, kwanza mimi ndo nilianza nikamuuliza, unajua nakufananisha? Naye akasema, ah, nakufananisha. Tukajaribu kufikiria labda tulionanaga wapi. Ah, haikuwezekana kupata majibu.
Okay.
Kwa hiyo niseme ni zile nyota tu zilikutana, ya zikawa zimekamatana vizuri. Yeah.
Sawa. Tuongelee kazi yako ya sanaa, si ndio? Nimejaribu kuuliza maswali kidogo kuhusiana na ndoa. Nitarudi kwenye ndoa kwa sababu ni kitu muhimu sana ambacho umekwenda kukifanya. Tumefunga mwaka, si ndio? Na kwenye mwaka tuliofunga sidhani kama kuna movie ambao umetoa. Tutarajie nini kwenye mwaka huu mpya ambao kwenye sanaa tunatamani Niki awe ni mtu ambaye atawavutia watu wengine?
Kiufupi watu watarajia, mashabiki zangu na wengine wote watarajie vitu vizuri.
Okay.
Ya, watarajie vitu vizuri kwa sababu ndani ya mwaka huu mwanzoni, hasa mwezi huu wa kwanza, ya kuna kitu tunakiandaa kikubwa tu kizuri.
Okay.
Naamini kikionekana kitawavutia wengi.
Sawa.
Ya, ningependa tu watu wawe wafuatiliaji na mambo mengine yatakaa vizuri.
Sawa.
Kitu ni kizuri sana.
Sawa.
Yeah.
Tumeshuhudia hivi ndoa mwanangu, kuandaa hadi mtu apendeze kama nyie mlivyopendeza kwenye ndoa, mligharimu bei gani?
Inategemeana na maandalizi.
Sawa.
Lakini kiufupi sisi maandalizi alichukua kweli. Ya, alichukua gharama. Japo sio sana.
Okay.
Ya, kiasi tu. Unajua kupendeza nako si vitu vile vya fashion kubwa kubwa sana kwamba gharama kubwa, lakini jinsi tu ya kupangilia.
Okay.
Ya ukipangilia tu namna gani ya kuvaa, namna ya kuseti kumechisha yani kwamba mazingira haya yakae hivi, hii nguo ikae hivi ya. Kwa gharama ilikuwa tu kiasi.
Sawa.
Yes.
Umekuwa ukiishi na mzee au umekaa na mzee hapa kwa muda mrefu sana na umekuwa kijana wake ambaye ametokea kuvutiwa na wewe sana. Ni kwa sababu ya utiifu wako, unyenyekevu wako, au kuna kitu kingine cha ziada ambacho wewe na yeye mnakishare in common ambacho kinakufanya wewe ni mtu favorite kwa upande wake?
Kwanza kitu cha kwanza ambacho kilituunganisha ni hii habari ya spiritual services.
Okay.
Hizi habari za huduma za kiroho zimetuunganisha kwa kiasi kikubwa. Lakini pia baada ya kuanza sasa kukutana kuwa pamoja kama hivi, ya hayo uliyoyataja imekuwa sehemu kubwa ya sapoti kama bond ya kutuunganisha mimi na yeye, of course. Yeye ni mkarimu sana. Ana moyo mzuri.
Okay.
Ana moyo wa kusaidia sana. So jinsi alivyonipokea, alinipokea kama sehemu ya familia, lakini kama mdogo wake, kama mtoto wake.
Okay.
Yeah, amenilea katika mazingira ambayo siwezi nikamsema kwa ubaya. Yeah, of course.
Sawa. Shemeji, nitakuwa na swali, nitakuwa nigeukie kwa upande wako kidogo. Bwana usichukie, naenda kumhoji Malikia. Shemeji, mara ya kwanza Niki kukwambia anakupenda, wewe ulijisikiaje?
Sasa kweli sijui hata nisemeje. Jinsi nilivyojisikia. Ila ilikuwa tofauti sana.
Okay.
Kwanza nasikia moyo unafanya
Moyo ulienda mbio.
Eh, ulienda mbio. Kwa niliona ka surprise fulani.
Okay.
Kwa kuwa mimi mwenyewe nilikuwa nishamuelewa.
Sawa. Kwa wewe ulimuelewa Niki after kumuona kanisani na ukasema kwamba Niki bwana, Ni kama nimemfananisha, au unajua kwenye kukutana kuna yale mazingira, "Oh, kijana mbona handsome sana hivi, naweza nikapenda akawa awe mume." We kwa upande wako ilikuwaje?
Mwanzo tulipokutana wala sikufikiria, afu sikuhisi labda kama anaweza kawa mume wangu au mtu wangu. Nilimwona kawaida tu, sema tu nilimfananisha kama niliwahi kumwona mahali fulani hivi. Baada ya siku ndo hivyo nikatokea kuvutiwa naye.
Sawa. Niki alipokuja kukuambia bwana, mimi sipendi mahusiano yetu yakae hivi kinyonge kinyonge, napenda nikumiliki uwe mke wangu, na akawa ametoa appointment kwamba ningependa nije nyumbani kuja kujitambulisha kwa wazazi. Wewe kama mwanamke ulifeel nini kwenye moyo wako?
Unajua unapoanzisha mahusiano na mvulana, cha kwanza anakuwa kwanza na hofu. Najiuliza, je, unitapeli? Maana kijana anapokuja kuambia nakupenda, yaani ni wengi sana anakuja kutuambia nakupenda, nakupenda, nakupenda. Na wote wanatumia kauli moja, kuna mkweli na mwongo. Sa katika watu wawili wote wanafananisha neno moja, nakupenda. Sa kumuelewa kweli yupi anamaanisha kweli anakupenda ni vigumu. Hapo tunachanganyikiwa. Sa mimi mwenyewe nilichanganyikiwa, lakini alivyoniambia eti nakuja nyumbani, nataka mahusiano yetu yafahamike, nilifurahi mno. Niliamini kweli ananipenda.
Sawa. Niki amesema kwamba before yeye kuja kwako na kutaka uwe mke wake, si ndio? Yeye ni msanii lakini pia ni mtumishi wa Mungu. Kwenye side hizi mbili, kwenye pande hizi mbili, si ndio? Upande gani unaupenda sana, Niki akiwa msanii au Niki akiwa mtumishi?
Zote nazipenda, maana nimekuta nazo. Ila sana, ila zote nazipenda sana, ila sana upande wa Mungu.
Why upande wa Mungu na sio upande wa nini, na sio upande wa sanaa?
Upande wa Mungu sana, maana hata kipindi tunakutana ilikuwa ndo hivyo, alikuwa akiniombea, labda maombi yake ndio sababisha nikavutiwa naye. Kwa hiyo ndo kitu nilipendea sana na bado ndo nakishabikia kwake sana. Japokuwa namshabikia na sana pia.
Okay. Ile pete inawekwa kwenye kidole chako, eh? Unajua huku mmepitia pitia vitu vingi, alafu siku hiyo Niki ndo mpo pale madhabahuni, eh? Pete inachukuliwa na Niki, anaapa, anafanya viapo, huyu ni mke wangu wa maisha, afu anaingiza ile pete kwenye kidole chako. Wewe kwenye nafsi yako ulijijengea kitu gani?
Ase, nikisema eti nijijengea kikubwa, sijui hata nikifananishe na nini. Kwa hiyo nitakaposema ni kikubwa, nitakuwa nimekizuru. Labda sema kikubwa sana, lakini hapo kwenye sana kuna sana yake tena. Kifupi sikuamini, nilihisi kama ndoto hivi. Lakini kuna wakati akiniita wife. Najiuliza kweli mimi ndo nimeitwa wife au bado naota sijaamka. Nasema kweli nilifurahi sana na sikuamini. Wakati mwingine kuna wakati najishtukia bado naota. Lakini ndo imeshakuwa lini.
Naona pete ya ndoa tayari na inaishi hapo. Unafikiri kwamba kwa mahusiano yenu mlivyokuwa na mpaka hapa mlipofikia, lengo lako wewe kwenye ndoa, si ndio? Una feel kwamba utakuwa mama bora na mke bora kwa Niki, au unaona ngoja kwanza tusomane katabia alafu nitadecide yuko mbele ya safari?
Nachofeel, sidhani kama nipo mwenyewe kwa yule, kwa mimi. Yaani nilifeel hata kabla sijaingia kwenye ndoa. Baba akaniambia eti tunaenda kufunga ndoa, nilianza kufeel mapema. Kama nitakuwa mama bora na mke bora na kutunza familia vyema sana.
Bwana, nilipoona posti za harusi yenu na nilivyokuona leo Pamoja kwamba ulikuwa umepaka makeup lakini hujabadilika sana. Hebu tuambie, siri ya uzuri wako ni kwamba Niki ni mume bora anayetunza vizuri au kuna kauzuri kengine tu Mungu amekaleta hapa katikati?
Ni kweli. Mungu kaniumba jinsi unavyoniona, lakini Niki kachangia.
Okay.
Anatunza.
Sawa.
Kwa unavyoniona hivi, kagharamia.
Ya. Oya, ukiona kimependeza, ujue kimegharamiwa. Niki yupo serious kwenye hii kitu. Nimekutana na shemeji kwa mara ya kwanza nikasema mwanangu umechagua chombo. Mwanangu umechukua mke ambaye atakuwa wife material. Kwa hiyo kosea vitu vyote kwenye maisha, usikosee kuoa. Baba, oa, nimekushauri. Nimesikia Niki ametu introduce kwako kwamba we ni story writer, ni mtu ambaye unaandika story na unapenda pia sana, si ndio? Kwenye kazi ambazo Niki anakwenda kuzifanya, ungependelea wewe ni mtu ambaye utaandika kila story ambao anaicheza au kuna story ambazo utakuwa unamwachia tu Niki mwenyewe adecide kwamba bwana, hii nitaicheza, hii nitaiandika, hii sitoiandika?
Atakapohitaji msaada takuwa naandika.
Sawa. Niki, nirudi kwa upande wako, si ndio? Mke wako ni msanii pia kama wewe, si ndio?
Yes.
Unafikiriaje kumfanya pia awe ni nyota ambaye atawafundisha wanawake wengine kufikia malengo yao hata kama watakuwa kwenye ndoa?
Oh, ninachofikiria kwanza ni kumsupport.
Okay.
Kwa sababu before aliwahi kuniambia kwamba natamani hata pale tutakapokuwa tumeoana kipaji changu kisirudi nyuma.
Sawa. Sawa.
Kwa sababu mimi ni mwandishi wa story, utakaponizuia nisiendelee na uandishi wa story, sitajisikia vizuri.
Yeah.
So walio wengi wamekuwa wakirudi nyuma baada ya kuolewa kwamba mume wangu alinizuia, alinikataza sijui na nini. Lakini isau nilivyomwahidi, naamini kwamba nitamsupport.
Sawa.
Yeah, vile vile story zake nimetokea kuzipenda sana, zimenivutia baada ya kuwa amenipa mifano, advertise ya zile story ambazo amekuwa akizifanya na zingine ambazo amekuwa akiziuza kwa wasanii mbalimbali. Ni zilinivutia sana. Kwa na imani kwa kuwa tayari tumeungana, yeah, tunakwenda kufanya vitu vizuri.
Tutarajie siku moja kwamba mnaweza mkaigiza kama mapartner. Unajua kwenye movie kuna ile ni mke wako kiuhalisia, lakini mnakuja kukutana kwenye mazingira kwamba yeye anakuwa sio mke wako, afu anakuwa labda ni mtu ambaye anakuchukia au design kama vile. Tutarajie kitu kama hicho kwenye kazi zenu?
Kwa sababu ni sanaa.
Okay.
Na sanaa tunacheza uhalisia.
Yeah.
Lakini kile tunachokifanya, kila mmoja anakuwa kwenye mindset yake, anajua kwamba hapa nipo nafundisha.
Sawa.
Na kama niko nafundisha, eneo lolote lile atakalokuwa na husika, uhusika wake atakaokuwa nao kwenye kazi kama hii ya kufundisha, ya tutaifanya kama jinsi tunavyotakiwa kuifanya.
Sawa.
Uzuri wa bahati, namshukuru Mungu, mke wangu ni mwelewa sana.
Okay.
Ni mwelewa, ana ufahamu wa kutosha. Yeah. Kwa hiyo sidhani kama inaweza ikaleta shida.
Okay.
Yeah, of course. Ili mradi tu lengo ni jema.
Sawa. Niki, kitu gani hupendelei sana, kitu gani hupendi kwenye maisha yako?
See, ni kweli kuna vitu sipendi.
Okay.
Lakini moja, sipendi dharau. Lakini pia sipendi mtu mnafiki.
Okay.
Yaani mbaya zaidi ile mtu anakudharau kabisa na anakuonyesha kabisa nimekudharau.
Okay.
Anakunafikia afa anakuonyesha kabisa huwa nimekunafikia. Sipendi kweli.
Sawa.
Yeah.
Kitu gani ambacho kimewahi kutokea kwenye maisha yako na ukasema ukajuta kabisa kwamba da, hichi kitu siwezi kukisahau mpaka nakufa?
Hasa ni issue hiyo ya dharau.
Okay.
Yaani ikitokea kwamba mtu kasimama kaleta dharau, hasa dharau yenyewe ni ya kujivunia kile alichonacho eti kwa kuwa mimi sina.
Okay.
Hakiwezi kutoka kwenye mindset.
Okay.
Yeah.
Shemeji, kwa upande wako kitu gani unakipenda sana?
Nikisema usinicheke.
Sitocheka, haya, nitakuwa kimya tu kama sipo.
Kweli?
Eh. Nishajua lakini twende tu.
Unajua? Hujajua bwana.
Haya.
Ah, mimi nitasema kwa upande wa msosi.
Eh?
Eh.
Haya, chakula gani unakipendelea zaidi?
Pipi.
Hmm?
Pipi ya Big Bang.
Hai, wewe umesikia mke wa Niki huko ampendi Niki, anapenda pipi. Wewe. Ah, kitu gani mtu akikufanyia kitu gani mtu akikufanyia unachukia sana na hata utakuja kumsamehe lakini utakuwa umeumia kwa kiasi kikubwa?
Kama alivyosema mume wangu Nick. Kama waga pendi dharau kweli, mimi mwenyewe waga sipendi dharau. Na vingi kweli waga sipendi.
Okay.
Vibaya basi sidhani kama kuna mtu anapenda kitu kibaya kwenye maisha.
Sawa.
Vitu vibaya waga sipendi. Sasa mtu anayenikera.
Sawa. Kama ilivyo kwa mwanaume kuwa kichwa cha nyumba, ngoja Niki uongee kwa upande wa familia yako, si ndio? Sasa hivi wewe ni mtu mwenye familia. Mnawaambia nini mashabiki zenu ambao soon watakuja kuiona couple kwenye kazi au watakuja kuwaona nyie mkiwa mnafanya kazi kwenye industry ya sanaa? Mnawaambia nini au mashabiki zenu?
Ya sisi kama couple, kama jinsi ulivyosema, tukiwa kama couple ambao tunakwenda kufanya kazi ya sanaa, lakini tukiwa kwenye maisha ya ndoa kama hivi, tunaweza tukawaambia watu kikubwa ni ushirikiano kati ya wale watu wawili, wife and husband, na kupatana. Before kuingia kazini, kuna mapatano kwanza. My wife or my husband, kuna moja mbili tatu. Tushirikiane moja mbili. Yeah, of course. Pale huwa kuna vitu vizuri ambavyo vinafanyika na vyenye baraka zaidi. So kwa kuwa sisi sote tunakwenda kujenga kitu kimoja, alafu tuna malengo makubwa sana. Naamini kwamba tutashirikiana katika kuyakamilisha hayo malengo. Na hayo malengo naamini Mungu atatutangulia kwa kuwa tunafanya kwa pamoja na kupatana.
Okay.
Japo wengi wanasema kwamba bado ni mwanzo tu, ndo kwanza wameoana ni mwanzo. Lakini basi sio mimi niliyemuumba malkia wangu, lakini kiufupi namfahamu.
Okay.
Namfahamu, naamini nina imani naye. Au malengo makubwa tulionayo tutafikia.
Okay.
Yes.
Kwa upande wa Mauzo Classic TV naweza nikasema kwamba nime appreciate kwa time ambao umenipatia au kwa moment yenu ambao tumeshare kile ambacho nyie kama couple wanandoa wetu wapya mmeamua tu kushare na mashabiki wa Mauzo Classic TV. Niseme asante kwa time yenu.
Thank you.
Okay. E bana, hii ni Mauzo Classic TV na nilikuwa na Niki na mke wake, tumepiga stories za kutosha kuhusiana na kwanza ndoa yao ilivyopita, walivyo celebrate na pia tumeshare vitu vingi kuhusiana na kazi ambazo soon watakwenda kuzi release au utakwenda kuzifuatilia kwenye channel zote zile ambazo watakwenda kupatikana. Hii ni Mauzo Classic TV ambayo inakusogeza karibu na watu wa design zote. Niite Jijolino Starlens aka mtangazaji mmoja kama watangazaji mia. Hii ni Mauzo Classic TV. Kumbuka usikose kusubscribe, kulike na kucomment. Pia usikose kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata kile ambacho kinajiri kutoka hapa hapa kwetu Mauzo Classic TV. Nyuma kamera ni naye J Modo ambaye ananifanya always uzidi kuniona hivi nilivyo. Tukutane next time. Ciao.